Fayaqulu ahadun ahadun, anasema Bilal, Allah ni mmoja tu, Allah ni mmoja tu. Wa min alladhina udhu fillahi Bilal ibn Rabah, na miongoni mwa wale ambao wameudhiwa kwa sababu ya dini ya Allah ni Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu. Kana mamlukan li Umayyah ibn Khalaf al-Jumahi, alikuwa al-Qurashi, alikuwa ni mamluk, alikuwa ni mtumwa wa Umayya ibn Khalaf al-Jumahi al-Qurashi. Fakana yaj'alu fi unuqihi habla, alikuwa anaweka kwenye shingo yake kamba. Wayadfa'uhu ila sibyani yal'abuna bihi, na anamburuta kumpeleka kwa watoto wanamchezea, wakawa watoto wanamchezea, anamtia kamba Bilali yule Umayya ibn Khalaf al-Jumahi aduullah, anamvisha kamba Bilali shingoni, alafu anamburuta anawapa watoto, haya peleka huyo, wanaanza kumchezea huyo huyo huyo, anaburutwa. Wa huwa yaqulu ahadun, na hali ya kuwa yeye anasema Allah ni mmoja tu. Lam yushghilhu ma huwa fihi an tauhidillah, halikumshughulisha yeye lile ambalo yeye yumo ndani yake kuacha tauhidi ya Allah. Mateso aliyokuwa akiyapata na udhalilishaji ulikuwa ukimsibu haukumfanya aiache tauhid ya Allah jalla wa ala. Sisi tumekuta Uislamu tayari upo, watu wamerithi Uislamu, alhamdulillah, hakuna udhia kama huo tunaudhiwa kwa ajili ya Uislamu. Hakuna alitiwa kamba katika shingo yake wala kwenye mguu wake. Ndio maana Uislamu tunauchezea. Lakini wenzetu walitaabika, walikuwa alghuraba fil ard, ni watu wageni katika ardhi, watu wanyonge, wakadhalilishwa, lakini wakasimama sawa sawa katika tauhid. Faakramahum Allahu ta'ala bima akramahum, Allah akawakirimu kwa kile ambacho yeye ameamua kuwakirimu subhana. Kwa falam yushghilhu, hakikumshughulisha yeye ma huwa fihi, kile ambacho yeye yuko ndani yake, an tauhidillah, kuiacha tauhidi ya Allah. Wa kana Umayyatu yakhruju bihi fi waqti adh-dhahira, na alikuwa Umayya anatoka naye katika wakati wa mchana, arramda fi ramda, katika changarawe za moto. Wa hiya arramalu ashadidu alharara, nazo ni changarawe za jua zenye joto kali, za wakati wa jua kali. Lau wudi'at alayhi qit'atu lahmin, lau kingewekwa juu yake, juu ya changarawe hizo kipande cha nyama, la nadhijat, kingeiva. Na kinafahamika joto liliopo katika bara Arabu wakati wa as-saif, wakati wa kiangazi, wakati wa mchana, joto na jua namna linavyowaka. Wale ambao wameishi katika sehemu hizo wanalifahamu jambo hili. Kitabu ya jua kwetu halijafika kiwango hicho, hata liwe kali vipi bado. Kwa hiyo alikuwa akitolewa wakati wa jua kali kabisa mchana, anawekwa katika changarawe zile. Changarawe zile zimepata moto, lau kama utaiweka nyama itaiva. Lau wudi'at alayhi qit'atu lahmin lanadijat, lau kingewekwa juu yake kipande cha nyama basi ingeiva. Thumma yu'maru bisakhrati al'azima, kisha huamrishwa jiwe kubwa, fatudau ala sadrihi, likawekwa juu ya kifua chake, liwekwe juu ya kifua chake, mwekeni jiwe huyo. Thumma yaqulu lahu, kisha anasema Umayya kumwambia Bilal, la tazalu hakadha hatta tamut, hutaacha kuwa katika hali hii mpaka ufe. Yani utaendelea hivi hivi wewe, utakuadhibu mpaka ufe. Au takfura bi Muhammadin wa ta'budu Allat wal Uzza, au mkufuru Muhammad na umwabudu Allata wal Uzza, tutakuadhibu mpaka ufe wewe. Au umkufuru Muhammad na urudi kwenye kumwabudu Allata wal Uzza. Allahu almusta'an. Fayaqulu ahadun ahadun, anasema Bilali, Allah ni mmoja tu, Allah ni mmoja tu. Marra bihi Abu Bakr yawma, alimpitia yeye Abu Bakr radhiyallahu anhu siku moja. Faqala ya Umayyatu ama tattaqillaha fi hadha almiskin, akasema Abu Bakr, ewe Umayya, hivi umuogopi Allah Kuhusu maskini huyu, humuogopi Allah kwa maskini huyu? Hatta mata tuadhibuhu, mpaka lini utamuadhibu? Qala anta afsadtahu faanqidhhu, anta afsadtahu faanqidhhu mimma tara, kamwambia wewe ndiye uliyemharibu, haya basi muokoe kutoka kwenye lile unaloliona, kama waweza kumuokoa muokoe. Fashtarahu minhu wa a'taqahu, akamnunua kutoka kwake na akamwacha huru. Akamnunua Bilal, kisha akamwambia wewe anta hurrun lillahi rabbil alamin, wewe uko huru kwa ajili ya Allah rabbil alamin. Faanzala Allahu ta'ala fihi wa fi Umayya, akateremsha Allah kuhusu yeye Abu Bakar na kuhusu Umayya. Faandhartukum naran taladha, naran taladha, ninawaonya nyinyi, ninawatahadharisha, ninawaonya nyinyi na moto unaowaka. Asili yake naran tataladha, moto unaowaka, kwa taa mbili asili yake. Naran taladha, moto unaowaka. La yaslaha illa al-ashqa, hata uingia moto huo ila muovu mno, kama vile Umayya bin Khalaf. Muradi hapa ni Umayya bin Khalaf, walakin al-ibratu bi'umumi al-lafdhi la bi khususi as-sabab. Imeshuka kwa ajili yake, lakini mazingatio yako katika kuenea tamko na sio katika kuhusishwa na sababu. Kwa hiyo kila al-ashqa atauingia huo moto, wal iyadhu billah. Muovu alladhi kadhaba wa tawalla, ambaye amekadhibisha na akapanyongo, yani akageuka akayapa nyongo mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaipa nyongo Qur'an. Wasayujannabuha al-atqa, na ataepushwa nao moto huo aliyemcha Mungu, mwenye kumcha Allah jalla wa ala, as-siddiqu. Kwa hiyo ndiye atakayeingia kwanza hapa katika aya hii, kwa sababu imeteremka aya hii kwa sababu yake, lakini na kila aliyekuwa na wasifu huu, kwa sababu al-ibratu bi'umumi al-lafdhi la bi khususi as-sabab. Al-atqa alladhi yu'ti malahu, ambaye anatoa mali yake, yatazakka, hali ya kuwa anajitakasa. Alladhi yu'ti malahu, ambaye anatoa mali yake, yatazakka, hali ya kuwa anajitakasa. Wama li ahadin indahu min ni'matin tujza, na hapana kwa yoyote mbele zake neema yoyote atakayolipwa. Hakuna neema, kuna yoyote atakayemlipa neema hiyo. Illa bitighaa wajhi rabbihil a'la, isipokuwa ni kwa ajili ya kutafuta wajhi wa Mola wake aliye juu. Illa bitighaa, isipokuwa ni kwa ajili ya kutafuta, mafuulu li ajli. Illa bitighaa, isipokuwa ni kwa ajili ya kutafuta wajhi rabbihi, wajhi wa Mola wake al-a'la, aliye juu. Wala saufa yarda, basi punde ataridhia, naye ataridhia, Allah atamridhisha. Bima yu'tihi Allahu fil ukhra, kwa kile ambacho atampa yeye Allah huko akhira. Jazaa a'malihi, hali ya kuwa ni malipo ya matendo yake. Allah atamlipa hivyo mpaka ataridhika. Waqad nabbaha Allahu jalla dhikruhu, na hakika ametanabahisha Allah hali ya kuwa umetukuka utukufu wake, utajo wake, ala anna badla as-siddiqi ma lahu fi shira'i Abi Bakrin, fi shira'i Bilal, juu ya kwamba kule kutoa as-Siddiqi mali yake katika kumnunua Bilali, wa itqihi, na katika kumwacha kwake huru, lam yakun illa bitighaa wajhi rabbih, hakukuwa isipokuwa ni kwa ajili ya kutafuta wajhi wa Allah. Wakafa bihadha sharafa, na imetosha kwa hili kuwa ni utukufu. Huu ni utukufu kwa Abu Bakar. Wa fadlan, na inatosha kwa hili kuwa ni fadla lisiddiq, kwa Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu wa ardahu, Allah amridhie yeye na amridhishe. Radhiyallahu anhu, amridhie yeye Allah, wa ardahu, na amridhishe.
Waqad a'taqa ghayra Bilal jama'atan min al-ariqa, na hakika aliwacha huru asiyekuwa Bilali kundi katika watumwa aslamu ambao walislimu. Fa'adhabahum mawalihim, wakawaadhibu mabwana zao. Watumwa walislimu wakawa mabwana zao wanawaadhibu, yeye akawa anawanunua alafu anawaacha huru. Wasayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wama li ahadin 'indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al-a'la wala sawfa yarda.